Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar, kama ilivyo mwendelezo wa dua hapa katika uwanja wa Granada uliopo maeneo ya Amani Welezo, karibu kabisa na msikiti Ngamia, na ilivyo ni kwamba dua kubwa ambayo inayoongozwa na gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, ambayo inafanyika hapa kila siku ya Jumapili karibu kabisa na kituo cha gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia cha Shifa Herbalist Clinic hapa hapa Amani Welezo. Basi tukiwa katika mwendelezo huo, leo tutakuwa kama unavyoona mtazamaji wangu mpendwa, tukiwa tumeanza dua hii mwanzo mpaka mwisho biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa sasa Sheikh Sharif Nabil ndio anaendelea na utaratibu hapa wa dua katika viwanja hivi. Kumbuka kwamba dua hii chini ya gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia na mashekhe mbalimbali, Sheikh Abdurrahmani Kisomo au Sheikh Abdurrahmani Break, lakini hali kadhalika Sheikh Rashid Jaafar na wengi wengineo. Basi kwa niaba ya crew nzima ya Zinjibartv, mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman. Moja kwa moja kwa sasa ni kukaribishe katika mwendelezo wa dua hapa, na kwa sasa taratibu zilikuwa zinaendelea. Fale tafadhal mashkuran majura, mtazamaji mpendwa wa Zinjibartv, fahari ya Zanzibar. Subscribe, like, share pamoja na kucomment. Shukran wa tamaman, nikukaribishe katika dua.
Majini kuruka, majini kuruka, majini kuruka, majini vigogo, majini vigogo, majini kutambaa, majini kutambaa, majini kutambaa. Wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru yuallimuna an-nasa as-sihra wama unzila ala al-malakaini bi Babil Harut wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawjihi wama hum bidarrina bihi min ahadin illa bi'idhnillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtara ma lahu fil akhirati min khalaq wa labi'sa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين وما كفر سليمان. محبة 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 كفر محبة من كل الصبيان، من كل محبة، من كل محبة، من كل ربامبا، من كل ربامبا، من كل majini ya kuruka, majini ya kuruka, majini ya kichawi, ya kichawi, ya kichawi. وحفظا من كل شيطان مارد لا يسمعون إلى الملأ الأعلى يقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب إلا من خطف الخطفة فهو شهاب ثاقب. وإذ صرفنا إليك نفر من الجن، نفر من الجن، نفر من الجن، نفر من الجن، نفر من الجن الصبيان، نفر من الجن الصبيان، نفر من الجن مكاتا، نفر من الجن مكاتا، نفر من الجن مكاتا، نفر من الجن محبة، نفر من الجن محبة، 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 محبة. وإذ صرفنا نفر من الجن يستمعون القرآن فلما حضروا قالوا أنصتوا فلما قضي إلى قومهم منذرين قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين.
قدير. اللهم من عادنا فعاده، اللهم من عادنا فعاده، اللهم من عادنا من الصبيان فعاده، اللهم من عادنا من الصبيان فعاده، اللهم من عادنا من العاشقين فعاده، اللهم من عادنا من العاشقين فعاده، اللهم من عادنا من الحراس فعاده، اللهم من عادنا من الحراس فعاده، اللهم من عادنا من الحراس فعاده، اللهم من عادنا من الساحرين فعاده، اللهم من عادنا من الساحرين، من الحاسدين، من العاشقين المحبة، من المكات مكتان، من الصبيان فعاده، اللهم فعاده، اللهم فعاده. ومن انتكاسه فارفدوا لهم في انتكاسه، اللهم فارفدوا لهم في انتكاس وقلوبهم في وسواس. يا ربي watie mashaka katika nyoyo zao.
Amin.
Kila adui ya Rabbi mtie mashaka, mtie mashaka ndani ya moyo wake, mtie maradhi kama alivyotia hizo maradhi ya Rabbi, asilale kama alivyokuwa halali wenzake.
Amin. Amin.
Ya Rabbi Kushtakia wewe viumbe wako hao wabaya ya Rabbi, na wewe unajua pa kuwafanya ya Rabbi. Allahumma, ewe Mola, in ahadun, kama kuna mmoja tu, min aljinni, katika majini, au shaitani, au katika mashaitani, au sahirin, au mchawi, au hasidin, au hasid, au ain, au mwenye kijicho, ya Rabbi fadil nadharahum fi intikas, ya Rabbi warejeshe macho yao yasione, farji albasara hal tara min futur, thumma irji albasara karrataini, warejeshe macho yao ya Rabbi wasione ubaya wao, wageuke wenyewe ya Allah, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal jalali wal ikram. Al-Fatiha.
Na mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv, kama ambavyo tulivyokuwa tumeanza basi ndivyo ambavyo tunavyomaliza katika dua kubwa ambayo imefanyika hapa katika viwanja vya Granada, karibu kabisa na kituo cha Shifa Herbalist Clinic cha Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia. Na sasa watu wanatawanyika kuweza kurudi majumbani katika majukumu mengine mbalimbali kama unavyoona. Basi kwa sasa kama ilivyo leo tulikuwa na Sheikh Sharif Nabil kwa niaba ya Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, na tutapata kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na siku ya leo, na mara tu baada ya hapo tutapata na kuzungumza na baadhi ya waliohudhuria katika dua hii. Basi kwa sasa niweze kuzungumza naye mawili matatu Sheikh Sharif Nabil. Na Sheikh Sharif Nabil, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni mwendelezo wa dua kubwa ambayo inafanyika hapa katika viwanja vya Granada, na alhamdulillah watu wanahudhuria kutoka maeneo mbalimbali. Nataka utuambie sasa toka mlivyoanza dua hii mpaka kufika siku ya leo, vipi katika hili? Karibu sana.
Alhamdulillah, tangia tumeanza mpaka kufikia siku ya leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tunapata mirejesho iliyokuwa mizuri. Alhamdulillah, watu wanaohudhuria dua wanapata dua, lakini pia wanapata dawa ambazo zinaenda kuwa ni shifaa kwao, kwa sababu wengi wao wamesibiwa na maradhi sugu, wametiliwa sihiri, uchawi katika miili yao kiasi cha kwamba wanahisi vitu vinawazunguka mara, yani ili mradi miili yao inakuwa haiko sawa.
Naam.
Lakini wamekuwa ni mashahidi wa hilo kwamba tangu dua zimeanza mpaka sasa wamekuwa watu wakija wakisema alhamdulillah, kwa hakika wamefanikiwa, na hiyo ni faraja kwetu. Ndio maana tunazidisha dua kila siku na tunajaribu kutafuta mbinu mpya katika kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia, ili tuweze kujua namna gani tutaweza kuwasaidia watu hawa ambao wanaacha shughuli zao, wanatenga muda wao kuja kutawakal kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tayib, asante. Tumeona wakati ambapo mnaposoma dua pale watu wanakuwa katika ile hali ya kuweza kuwa hivi na vile. Vipi nalo hili na changamoto ambazo mnazokutana nazo, kwa sababu tunaona time nyingine wanarusha mpaka viatu, wanarusha mawe, michanga na kadha. Vipi hili?
Changamoto hiyo tayari tumeshaizoea, kwa sababu haya masuala tumeanza nayo muda mrefu. Kwa hiyo wale ni majini, na majini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema hata kwenye Qur'an, qul uhiya ilayya annahu sami'a nafarun minal jinni faqalu inna sami'na Qur'anan ajaba.
Ndio.
Hii Qur'ani ni ajabu sana.
Ndio.
Allah anasema law anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aytahu khashiyan mutasaddian min khashyati llah, laiti hii Qur'ani ingewekwa juu ya jabali, basi lile jabali ama yale mawe yangepasuka yakawa mithili ya unga.
Ndio.
Kwa maana kwamba Qur'ani hii ikiwaangukia majini wabaya, kwa wanakhalif amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile ya ma khalaqtul jinni wal insi illa liya'budun, wanaikhalif amri hiyo, basi sisi huwaadhibu kwa Qur'ani. Kuna aya maalum ndani ya Qur'ani ambazo zinawaadhibu majini hao, kwa wanaadhibika wakijikuta wanataka kukimbia, waondoke, wazuie dua hiyo isiweze kuendelea, kwa maana ya kwamba wanaweza wakaungua na kufa moja kwa moja.
Asante. Tumeona mara maul baraka, mara mafuta, mara kadha, utaratibu ule wa dawa kwa kila mwendelezo huu ya dua hii ya Jumapili, vipi hili?
Utaratibu huu tunaenda nao kutokana na kwamba ya silsila hizi dua.
Naam.
Unajua kila dua inaendana na baadhi ya vitu. Kwa maana dua tulofanya leo ni dua ambayo ilikuwa inaendana na hii dawa ambayo imetengenezwa kutokana na miti maalum, ikachemshwa vizuri, watu wakaja na chupa zao wakaekewa, kwa maana kwamba wakienda wakinywa, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile sihiri haswa zilizokaa sehemu za kizazi, sihiri zilizokaa katika sehemu za kifua, sihiri zilizokaa katika sehemu za kichwa zinaweza kwenda kuondoka kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo. Kwa kumalizia, nini ujumbe wako?
Ujumbe wangu na washauri watu wote mnaotutazama ambao mko hapa Zanzibar, basi msikose kufika hapa kituoni kwetu Amani Welezo, karibu na msikiti Ngamia, chini ya uongozi wa Sheikh wetu Sheikh Salum Mardhia, tuweze kupata faida kubwa kutokana na yeye katika kile ambacho anakifanya hapa. Alhamdulillah, kwa hakika ni jambo kubwa, na tunamwombea Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie kheri, aendelee kuwasaidia watu hawa, na sisi insha Allah tuko pamoja na yeye, tunashikamana na yeye katika kuhakikisha gurudumu hili tunalipeleka kwa pamoja.
Asante sana Sheikh Sharif Nabil.
Shukran.
Afwan, ni Sheikh Sharif Nabil ambaye leo alituongoza hapa katika dua ya siku ya leo, lakini chini ya gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia. Basi vile vile tutapata kuzungumza na miongoni mwa waumini waliokuja hapa katika dua hii. Tunaye mzee wangu hapa, naye atapata kuzungumza chochote. Karibu sana mzee, upate kuzungumza kuhusiana na dua yetu ya siku ya leo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Moja kwa moja muangalie mtazamaji. Naam, umekuja katika dua, unatuambia nini vile vile pamoja na Sheikh wetu Sheikh Salum Mardhia? Karibu sana.
Wallahi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mimi ni mara ya kwanza kufika hapa na nimependa dua zake, na inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, amlinde na hasadi inshallah yeye, na inshallah na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi kila lilokuwa zito, kuna hasadi mbele yake, inshallah imuondolee ili aweze kusaidia watu na umma huu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Naam. Amin ya Rabbi. Amin. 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 Naam.
Na vile vile asichoke, kwa sababu kazi hii ina ugumu wake na ina matatizo yake, ina mambo mengi.
Ndio. Naam. Ndio.
Kwa hiyo asichoke mpaka pale Mwenyezi Mungu alipomwekea kwamba hapa sasa pumzika tena, kwa sababu kila kitu ni kwa ajili ya uwezo wa Mwenyezi Mungu, si wake yeye wala wangu mimi, wala kufika hapa mimi sio kwamba nina nguvu sana au a.
Naam. Ndio. Naam.
Mwenyezi Mungu ndo kanambia leo nenda pale, kanifikisha hapa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kunifikisha hapa, nikaona kadhia hii alhamdulillah, sihaba.
Kwa hiyo unaambia Sheikh Mardhia ili jambo asichoke wala asiliache. Naam.
Asichoke wala asiliache mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapomstopisha, kwa sababu hata stop yeye.
Ndio. Ala.
Mwenyezi Mungu ataambia hapa sasa basi.
Tayib.
Kwa hiyo
Asante sana. Basi nini sasa wito wako na neno lako kwa kumalizia?
wito wangu na neno langu kwa kumalizia, namuomba kwamba isiishie hapa tu, hata Sheikh Salim Mardhia awe anatembea na afungue na vituo vingine, asitosheke na hichi kimoja, hata Dar es Salaam, hata Pemba muhimu, na Dar es Salaam vile vile.
Nani unayemuomba? Ndio. Kama wapi na wapi labda? Mnataka na Pemba. Pemba labda maeneo gani?
Pemba takriban yote, kuna Mkoani, kuna Micheweni, kuna Wete, kuna Konde.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akifungua kituo kimoja ikajulikana kwamba hapa yupo Sheikh Salim Mardhia, alhamdulillah rabbil alamin.
Wewe ni mwenyeji wa wapi kule Pemba?
Wete.
Wete. Wete kuna Mtemani, Jadida, Kizimbani.
Kizimbani school.
Kwa hiyo bora zaidi aanze na kule Kizimbani.
Popote tu, kwa sababu popote kule ni Waislamu na wote wanahitaji. Lakini naishi Dar es Salaam kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi kuna Dar es Salaam maeneo gani labda?
Niko mkoa wa Pwani, wilaya ya Mkuranga.
Basi Mkuranga huko. Asante sana Alhabib na kila la kheri.
Inshallah. Inshallah khair.
Haya, kukumalizia ujumbe wako.
Ujumbe wangu wallahi, naomba watu na wanaotutizama kwa jumla, inshallah waje, wasidharau, kwa sababu dua haidharauliwi na hujui Mwenyezi Mungu wapi atakufungulia.
Ndio.
Kwa hiyo tusidharau tukisikia kuna dua kama hivi, una nafasi, inshallah tukaribie.
Asante sana.
Shukran, jazakallah.
Msalimie Mkuranga na Wete kule.
Shukran, jazakallah khair. Asante.
Wa anta kadhalik. Naam, ni mzee wetu ambaye naye amezungumza chochote kuhusiana na dua ya siku ya leo, na vile vile ni mara ya kwanza, lakini tutapata nao kuzungumza na baadhi ya wengine ambao waliohudhuria katika dua hii, nao wanasema nini, na vile vile kuweza kumzungumzia kiongozi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Watamaman, unaitwa nani, unatokea wapi?
Watamama. Naitwa Farhat Saidi kutoka Bububu.
Bububu kubwa sana, kuna silver, kuna bambu, kuna wapi?
Bububu Ngalawa.
Ngalawa, asante sana. Kutoka Bububu Ngalawa mpaka katika dua hii unatuambia nini pamoja na kuweza kumzungumzia kiongozi wetu Sheikh Mardhia? Karibu sana.
Mi nawaambia watu waje tujitibu maradhi yetu kwa kutumia dua, na mimi namwombea shifa Sheikh Salum, Mwenyezi Mungu amjalie heri katika maisha yake na azidi kutusomea dua.
Mwangalie mtazamaji, Ndio. Amin.
Alhamdulillah, faida tunaiona na inshallah Mwenyezi Mungu ataendelea kutusaidia.
Ni mara yako ya ngapi kufika katika dua hii?
Mimi toka waliporudi walipotangazia mara mwanzo mpaka ile Juma, hakuna hata Jumapili moja nilikuwa nimekosa.
Na mrejesho unauonaje toka kwamba ilipotangaziwa mara ya mwanzo mpaka sasa hivi, mrejesho unauonaje? Naam.
Mrejesho naona alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anatusaidia.
Wito wako nini sasa?
Wito wangu watu tuje kwa wingi, tumpe kampani shehe wetu, Maana ujue wetu sie na yeye ndo atakuwa anaingia nguvu ya kufanya hivyo visomo, na inshallah asiache, atuendeleze.
Wewe umekuja na nani hapa leo?
Mie nimekuja na dada yangu.
Dada.
Ehe.
Asante sana.
Haya.
Basi asante sana, tunakutakia kila la kheri na tusalimie kule Bambu na tuko pamoja inshallah.
Haya, inshallah na nyie pia.
Asante sana.
Haya.
Haya ni kutoka Bambu mpaka hapa Amani Welezo, karibu kabisa na msikiti Ngamia. Naye dada yetu amezungumza chochote kuhusiana na mwendelezo wa dua, lakini halikadhalika kuweza kumzungumzia gwiji nguli mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia. Basi nikiangalia kulia na kushoto, wakati umekwishanitupa mkono, hatuna la ziada kwa sasa kutokea katika viwanja vya Granada, lakini katika kituo cha jirani kabisa na kituo cha Sheikh Salim Mardhia. Basi tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azza wa Jal, lakini halikadhalika kuweza kuishukuru crew yangu nzima ya Zinjibartv. Asante sana kwa mchanganya picha, fundi mitambo ndugu yangu bwana Abdullahi Mswili Swili, na leo akiwa amesimama katika kamera vizuri sana, anasababisha mambo haya insha Allah. Lakini halikadhalika bwana Arabic Mwarabu Madi, asante sana. Basi na mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba Profesa Sheikh Salim Mardhia, asante sana, na ndugu yangu bwana Mansur Rawah, asante sana. Na wewe mtazamaji wangu popote pale ulipo, asante sana. Aliyekuongozea matangazo haya kutokea katika mwendelezo wa dua hapa si mwingine ila ni mimi ndugu yenu katika iman Saleh Al-Barawi, hujulikana kama kijana wa Tamama. Na usikose kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kukomenti. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Granada, mimi ni Saleh Al-Barawi, kijana wa Tamama. Shukran wa jazakumullah khair. Ya ahlan wa sahlan.